Hivi tumefika kwa kipindi ya kupanda mbegu katika permagarden yetu ambayo imekuwa tayari kupokea mbegu. Mimea gani naweza kuingia huko? Tunakuwa mbele zetu hapa na vitunguu. Hii ni matungulu. Hii ni lengalenga. Hii ni viazi. Ha? Hii ni dongo dongo. Hii ni karoti. Hii ni bishusha. Hii ni mahole. Hii ni shu yenye iko tayari kuingia kwa udongo. Lakini tukiangalia mpermagarden namo tunakuwa pale na papai, tunakuwa na muhindi, tunakuwa na prine, tunakuwa na nini ingine? Tuko na mgomba, tuko na citrone pale, orange, ni orange, na tunakuwa na bishusha na tomate. Sivyo? Lakini tena na epinar tunakuwa nayo pale. Tutapanda namna gani hii mbegu yenye tutaongeza kwa permagarden? Kwa plat bande moya hatuwezi tukatia mbegu ya namuna moya au mbegu yenye naweza kuvuniwa limoya na inaishia pale. Hapana. Tutajikaza kwa permagarden au kwa plat bande moya, tunachanga mbegu. Mbegu ambazo unaweza kuvuna leo na zingine zinabakia, na pale kwenye unavuna unarudisha yako ingine sawa lengalenga. Kwa mfano, kama tunapanda plat band ya lengalenga, tunaweza kuchanga vitunguu, tunaweza kuchanga shu. Ile lengalenga tunaweza kuipanda hata mara tatu. Kila posho tunapanda, kwa sababu yenye utavuna hii posho yenye unapanda tena unakia ivuna tena ingine posho. Si vile? Kunapashwa kuwa manake mavuno yenye iko ya kurudiliwa. Haya, tunaweza kuanzia ku plat band ile ya kwanza. Pale kwa kwanza tutatia vitunguu, tutatia shu, tutatia na karoti. Hii ya pili tunaweza kutia tena lengalenga, lakini kesho yake kisha siku tatu tunaweza kurudisha tena lengalenga fasi kwenye tunaweza acha vide. Na hii viazi tunaweza kuitia umu chini juu ya kukamata udongo, na viazi naweza kutokea mule ndani, kwa sababu ndani kuna mboleo yenye itaruhusu kiazi kuenda na kukomaa vizuri kule ndani. Sawa sawa, tuanzie pale. Unaona kwa gishi tunakuwa na vitunguu huko ngambo na shu ziko hapa. Hizi shu tunaziachanisha hivi kwa sababu kama zinavimba moya na ingine isivimbe kwa mwenzake, isisonge hapa. Lakini sasa nini tunaweza kutia katikati ya hizi shu yenye inaweza kutoka mbio mbio juu hii fasi yenye shu iko isikufe bure? Tunaweza kutafuta lenga lenga. Sawa, hii lenga lenga unaweza kuitia hivi.
Kabla shui wote utakuwa tayari ushakula hizi lengalenga, lakini hatuishie pale. Si tunaona fasi tulitia lengalenga, tunaweza kuparepere sini hapa hapa. Sasa tunaweza kuleta majani, tunaweza kutandika majani hapa, tunatandika majani hapa, tunatandika majani hapa kwa gisi kile kibaridi kibakie mshamba, lakini majani tunaweza kuitandika na tunanyorosha mpaka huko, kibaridi kibakie kwa shamba. Leta hiyo maani ya kibaridi. Sawa. Usiogope kama taruka hii majani, hapana. Paya nani ndio nakuwaka ya diri. Paya nani ya? Paya warena. Na kwa majani hailombe tu tuwe na majani ya mgomba, hapana. Tunaweza kuwa na majani ya grevillea au majani ingine yenye inaweza fanya kwa gisi kibaridi kibakie ndani ya shamba. Kwa ajili ya kuchunga hii plat band tunaweza kuchomeka hata hii viazi mapembeni juu ya kukamata udongo.
Wanawake wamechoka sana na kupoteza nguvu nyingi kwa kufanya kazi peke yao bila msaada wa mume zao. Mwanamke anarudi shambani amechoka sana, imemkuia vigumu kufanya kazi nyumbani.
Sasa kwani tumemaliza hiyo hapo, tumetia shu, tumetia vitunguu, tumetia lengalenga, tumetia viazi. Tunahama kwa hii plat bande ingine, tutapanda hapa karoti. Na karoti tutaipanda namna gani? Tutaitia kwenye kuko hii mashimu, lakini tunatia mbegu kidogo, kwa sababu karoti kama inaota haipendi waidemarie waitie fasi ingine. Ndio unaweza kuitoa kuitia fasi ingine, lakini pale unapoteza nguvu yake ya kukua karoti ya mkubwa. Na tena ikibanana sana, zikikuwa mingi pamoja, haita nenepa sawa vile karoti napasha nenepa. Inalomba tunatia kidogo kidogo, alors ikikia ota tukiona inakuwa mingi tunaweza kuipunguza. Basi tutafika karoti mpaka hapo, kisha huko tunaendelesha, tunakuwa na kolkazi pale, tunaweza tia tena shu kidogo pale, tunaweza kutia dongo dongo, tunaweza kutia mboga uchungu, tuko na mboga uchungu ndio tunaweza kuitia, alafu tunaendelea kuplat bande ingine ya yulu na hii ya chini mpaka tutamaliza kupanda shamba yetu yote. Basi tia, na tunaona kama mashimu hazisogeleana, mashimu inaachiana 20, 15 à 20 cm, si vile shimo na ingine. Basi tuendelee.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh.
Mpaka kwa miezi 6. Mtu ambaye anaambatana na mke wake ni mfano nzuri katika jamii. Oh baba, saidia mama, saidia mama.
Hapa tunaweza kuweka hiyo taro au bifunu, ndio tutawekea hii espace hapa.